Ujue kuna jambo, na jambo lenyewe ni la kipekee kabisa kwako mkazi wa Kahama na vitongoji vyake. Imeandikwa katika kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 4a, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako. Kahama, Mungu anataka kurejesha thamani ya asili yako. Je, uko tayari kupokea baraka hizi? Mkazi wa Kahama na vitongoji vyake, fungua ukurasa mpya wa maisha yako kwa habari hii njema kuwa makanisa ya CPCT kanda ya kaskazini katika halmashauri ya manispaa ya Kahama chini ya uongozi mahiri wa mwenyekiti wa kanda Askofu Kagoma John Kasagamba, kwa umoja na ushirikiano mkubwa na maaskofu, wachungaji, mitume na manabii, wameungana na kanisa la Victory Gospel Assembly Talitha Kumi kutoka Dodoma kukuandalia na kukukaribisha katika mkutano mkubwa wa Injili na semina maalum. Haya ni matukio ya historia yako mkazi wa Kahama. Sasa njoo ujionee mkutano mkubwa wa Injili utakaorejesha na kuinua thamani yako pamoja na semina kubwa ya kuinua thamani ya utu wako. Na hakika hii si ya kukosa. Hii ni siri yako. Sasa weka alama kwenye kalenda yako. Tarehe 20 hadi tarehe 24 Agosti 2025. Hizi ni siku tano za nguvu, miujiza, ishara na maajabu yako binafsi. Na kwa siku zote hizi tano tunakutana kwa mkutano mkubwa wa Injili utakaorejesha thamani yako pale katika uwanja wa Magufuli kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12:30 jioni. Lakini pia tutakutana kwa semina ya kuinua thamani ya utu wako pale katika kanisa la Pefa Majengo, karibu kabisa na viwanja vya Magufuli, kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana. Wahubiri katika mkutano huo ni mchungaji na mwalimu Daniel Anton Kitua na Nabii Esther Emmanuel Masanja kutoka Dodoma. Na hii ni taarifa ya siri kwako. Kutakuwepo na burudani ya bure ya nyimbo za sifa na kuabudu, na watakuwepo waimbaji maarufu wa nyimbo za Injili kutoka Kahama na Dodoma wakiongozwa na Kamanda wa Yesu Pastor Emmanuel Lazaro maarufu kama Masai kutoka Arusha, wakiwa kwenye upako, na bila shaka watazishikilia mbingu na kukuingiza katika ulimwengu wa uwepo wa Mungu kwa sifa na